Unafahamika kama mji wa watakatifu, makavazi hai na wengine hata wanautizama kama mji wa nne mtukufu zaidi duniani baada ya Medina, Maka na Yerusalemu. Kutoka mamia ya misikiti na makaburi matakatifu hadi barabara zake ndogo ndogo na masoko ya mavazi na viungo vya upishi, Harar ni mji wenye maelfu ya miaka ya utamaduni. Kwa karne kadhaa ilitumika kama ngome, kituo cha wasomi wa Kiislamu na kitovu cha biashara muhimu kati ya upembe wa Afrika, Mashariki ya Kati, India na hata Uchina. Moja ya vivutio vikuu hapa ni makavazi haya yaliyoanzishwa na mshairi maarufu Ufaransa Arthur Rimbaud, ambako wageni wanaweza kupata kumbukumbu ya miaka ya nyuma ya mji huu, wakilinganisha maisha yaliyo sasa na hapo awali.
I don't feel like there's any other place on earth like it. It's like a really strong.
Sidhani kuna sehemu nyingine yoyote duniani kama hii. Inakuza ujamii, swala ambalo nadhani huwezi kupata kwa urahisi katika karne ya 21.
Everything that has still stayed really well preserved. You still have the old and cobblestone, like narrow roads.
Kila kitu kimekwisha kuhifadhiwa vizuri.
There are new things being built,
Bado naweza kuona barabara zile za kale za mawe na mitaa membamba.
but I've been coming for kind of the past 10 years, and even though you can see that it's growing, it's still in a way stayed the same, which I really like.
Ingawa naweza kuona ujenzi unaendelea, bado hakuna mabadiliko mengi.
The culture for this town is really unique and not really common throughout the country or the world.
Utamaduni wa mji huu ni wa kipekee sana na sio kawaida katika nchi au ulimwengu.
It's like a city. It was a city state and part of the country, but it's always kind of had its own unique heritage with cherished by every ruler.
Lilikuwa jimbo lililojitawala na kisha kuwa sehemu ya nchi, lakini daima imehifadhi utamaduni wake wa kipekee.
It's always kind of like been here. And so it's a lot of attempts to kind of like assimilate the country the region with the rest of the country, but still kind of keep the character that is Harar.
Kulikuwa na majaribio mengi ya kuifanya kanda na nchi nyingine, lakini bado hii ni Harar ya kale.
Baadhi ya picha ambazo unaona hapa zilichukuliwa mwanzoni mwa karne ya 20, na ukiangalia jinsi walivyokuwa wakiishi wakati huo na jinsi watu wanavyoishi hapa katika mji wa Harar, utashangazwa kwamba maisha hayajabadilika kamwe licha ya miaka mingi kupita. Na usiku unapowadia, unaweza kuona hazina nyingine ya jiji hili, mila ya kale ya kuwalisha fisi. Kila siku Binyam Ashenafi huwavutia watalii na wenyeji kadhalika, akionyesha umachachari wake wa kuwalisha wanyama hawa. Lakini hili sio la watu wenye mioyo hafifu. Unamwona fisi mwingine amefika katika eneo hili na kidogo na uoga kuwa karibu sana naye, lakini inaonyesha tu jinsi wakazi hawa wa mji wa Harar wanavyoweza kuishi kwa amani na wanyama hawa ambao wanawadhamini hapa katika mji huu.
ይህን የማደርገው እንስሳ ስለምወድ ነው።
Ninafanya hivi kwa sababu mimi hupenda wanyama, kwani nao pia wana jukumu kubwa katika jamii kwa kuondoa taka kutoka maeneo tofauti.
እንስሳ ስለምወድ ነው።
Na huku mji huu ukisherekea mwaka mwingine tena katika historia yake ndefu na ya kufana, wakazi hapa wanaamini kuwa Harar bado ina mengi ya kulifunza bara hili katika masuala ya sanaa, utamaduni na uvumilivu wa kidini. Emmanuel Igunza, BBC, Harar, mashariki mwa Ethiopia.